Sana. Mimi kwa majina naitwa Oriati Bim. Kuna statement William Samoei Ruto amesema ya kwamba yeye kama rais wa hii nchi anaona na amesema kwa wananchi ya kwamba kama alikuwa mbunge 10 years, akakuwa deputy president 10 years, je, president ataenda one year nini one term? Tunataka kuambia William Samoei Ruto, mimi kama Oriati Bim, system ni ya majambazi. So we ni jambazi, tutadili na we kijambazi. Hakuna venye wewe unafanya maisha yetu inakuwa ngumu, maisha yetu inakuwa mbaya, mayouth wanakufa ata nini, ata teenage age, ata under age. Then wewe unakuja unasema vizuri ya kwamba hauwezi enda one term. Nataka kuambia William Ruto, utaenda one term. Nataka kuambia mayouth, munafaa kukuwa na msimamo, munafaa kukuwa na msimamo. Omosha alisema hapa yeye hata Mende simame atapigia Mende kura. Saa hii tena Omosh mwenyewe anageuka anasema eti yeye kama Omosh one hour, mtu mwenye anatoa William Samoei Ruto aonekani na hata waipatikana. Kukuwa na msimamo ni kitu muhimu sana. Anasema naenda Karen Ward. Karen Ward, yes, namsupport kama youth mwenzangu, ni vizuri mtu kutoa nini, kutoa idea yake. Lakini sasa kama una msimamo hivi, watu watakupigia kura kweli? Kama una msimamo hivi, watu watakutrust? Lazima ukuwe na msimamo then watu wakutrust. Mimi kama Oriati Bim, hata kama tutabaki na Kidero wawili hapa kwa bunge tukitetea wananchi, better be. Hata kama tutabaki wawili, etu maskini inatumaliza kwa sababu tunatetea wananchi, better be. Lakini mama yangu hatakuwa nafinyika kule nyumbani, baba yangu hatakuwa nafinyika kule nyumbani, hawezi pata hata clear medication kwa sababu ya serikali ya William Samoei Ruto. Then mtu ananiambia nisifu William Samoei Ruto, juu Raila na msifu William Samoei Ruto. Those are gribish, baldadash, nonsensical, radical, conical. Siwezi. Mimi nitasimama peke yangu, nitasimama kivi yangu na nitasimama na wananchi. Gladys Wanga yeye anasema eti sasa hawezi piga hiyo serikali kwa sababu Gladys Wanga amepeleka bwana yake pale. Mimi nimepeleka nani? Nimepeleka nani? Mimi sifanyi kwa William Samoei Ruto, sikuli kwa mlango ya William Samoei Ruto, mimi nakula kwangu. Nakula kwangu. Na Mungu wangu na maombi yangu ndio inafanya bado nikuwai. Mimi William Ruto hajanipea kazi. So Gladys Wanga yeye anakula kwa William Samoei Ruto, amepeleka bwana yake pale. So sisi hata Wajaluo tukiumia, tuumie tu kwa sababu mtu amepeleka bwana yake kwa kazi. Hizo ni ujinga. Hatuwezi. Neti ukiongea wanakuletea goons. My friend, nobody is a stone in this world. Hakuna mtu ni mawe, hakuna jiwe. Kila binadamu, anyone that pumps breathe ama damu, ataenda, atakufa. Atakufa. Kila mtu atakufa. So wewe ukidhani unataka kuwa mtoto ya mwenyewe kwa sababu anakuambia ukweli, those are your nini, those are your problems, not mine. So we nakuambia tu kweli, Gladys Wanga, wana Homa Bay hawana furaha na wewe. Umewabetray. Umewabetray. Hakuna venye unaweza enda kwa serikali una expect watu wa Homa Bay wakuwe kwa serikali.
Wacha mama bwana, wacha mama, wacha mama, wacha mama.
Wana lack school fee. Wana lack nini? Good health. Good health center. Then wewe unakuja hapa unatuambia tuingie kwa serikali.
Don't arrest mama bwana.
My friend, those are stupid.
No.
Wewe unasema unataka kunini, unataka kuenda kusimama huko MCA, huko Rera Ward. Saa hii Gladys Wanga ako kwa serikali. Watu wa Homa Bay wako kwa serikali, wanaumia.
Makosa yake iko wapi? Sasa amejenga stadium huko.
Stadium, mtu anakula stadium.
Bwana, unajua maana ya stadium?
Mtu anakula stadium. Wewe ndio unyoe ndevu. So nasema hivi.
Hata wewe hujui kusimamisha mpira, ndio maana unasema hivyo.
So nasema hivi. Nasema hivi.
Bwana Gladys Wanga ni kwamba
Watu kama wakina Nuru Okanga, watu kama wakina Nuru Okanga ndio hawana msimamo.
Gladys wa
Hawana msimamo. Nuru Okanga juzi hapa ulikuwa unatetea wananchi.
msimamo ya nini kusema Gladys wa?
Sasa hii tena wewe unasema uko kwa serikali. Mimi nashangaa.
Nani serikali gani?
Mimi nashangaa.
Mimi nikisema mambo ya Gladys nimesema niko kwa serikali.
Sio uko kwa serikali.
Aje?
Una defend mtu ako kwa serikali.
Aje.
Afanyi kazi. Yeye alisema mambo ya Mokwa.
Kazi gani? Unataka Gladys Wanga akuletee ugali kwa nyumba yako?
Mimi naambia wana Homa Bay. Wana Homa Bay. Gladys Wanga hawafanyi kazi. That's the pure truth.
Tafuta kazi bwana, acha hiyo mchezo yako.
Gladys Wanga hafanyi kazi.
Gladys usimuite.
Na mimi hata sitaki aniite.
Usimuite.
Mimi nasimama na wananchi.
Hiyo mawe yake hiyo.
Mimi na bwana, mimi sitaki Gladys Wanga niite.
Gladys huyu anakutishia. Mtu ako na views 10 anakutishia.
Mimi na Nuru tuheshimiane tu kwa sababu wewe si umeongea hapa. Si umeongea hapa bro. So mimi naambia wana Homa Bay, Tafadhalini Gladys Wanga, unajua hao ndio wanakula handout za upusi za upusi.
Nimekauka mdomo chakula maji. Ai bwana.
Mimi hakuna handout yenye nakula kwa mwanasiasa. Mimi nitabaki na wananchi na nikule sweat yangu. Sikuli handout. Hizi ni handout. Mimi hata kama sina, kuna siku nitapata.
Acha nikupee pesa ukule lunch.
Kuna siku nitapata.
Unataka lunch? Shika. Wewe ni rafiki.
Unasikia? Hizi sitaki pesa. Sitaki pesa.
Ah, Oria nakupea 200 wa lunch.
Sitaki pesa, sitaki pesa.
200 aki 200 nakupea.
Sitaki pesa. Hizo ni handout. Hizo ni handout. Hizo ni handout. Wewe sitaki pesa bwana Nuru, sitaki pesa zako.
Hautaki 200?
Sitaki. Sitaki.
Si ushike 200.
Mimi nitabaki na wananchi.
200.
Kuna mtu ataona anasema sense atanipea.
Bwana, Oria chukua pesa na acha nimepunguza basi.
Kuna mtu ataona anasema sense atanipea.
Chukua pesa bwana, wewe ni rafiki yangu.
So kama Nuru anaona anaweza ni bribe na bwana Nuru patia huyu.
Chukua, sijasema na kununua, nimekubaia tu lunch.
Okay, hiyo si haya nipe, nipe, nipe.
Sasa upee huyu.
Nipe, ni si unipe.
Wewe.
So mi nasema hivi. Nasema hivi. Mimi nitabaki nikitetea wananchi.
Hata mimi niko kwa wananchi.
Nitabaki nikitetea wanyonge.
Mimi na Oria tuko kwa wananchi.
Wale wenye wamefinywa. Wale wenye wamefinywa, unaona?
Na lunch leo unakula lunch.
Eh?
Watu wamefinywa bwana.
Wale wenye wamefinywa. So hatupendelei watu wa Homa Bay wakifinywa jinsi wanafinywa.
Hatupendelei.
That's why Nuru nakuomba kuwa na msimamo. Ukiwa na wananchi, baki na wananchi Nuru.
Si mimi niko kwa wananchi.
Ndio nakuambia Gladys Wanga, watu wa Homa Bay, mimi ni mtu wa Homa Bay.
Kwani sina msimamo?
Mimi ni mtu wa Siaya. Lakini kuna marelative wangu wa Homa Bay.
Na unajua aje maisha ya Homa Bay? Oh.
Unasikia? Wanalia sana kule kuna ni PR tu.
Na Siaya.
Wale ni PR. Siaya kuna Orengo ndio mwingine.
Oh.
Orengo pia ndio mwingine afanyi kazi. So ama governors ukiona wako nyuma ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga sio governor. Raila Amolo Odinga sio mbunge, sio women rep, sio MCA. Raila Amolo Odinga yeye ni Raila Amolo Odinga kivyake.
Ni kinara wa Kenya mzima. Sema kinara.
Unasikia?
Sema kinara.
Raila Amolo Odinga amemaliza opposition yake.
Sema kinara.
Raila Amolo Odinga amemaliza path yake. Ni ujukumu yenu kufanya kazi wa kina James Orengo. Hautakaa hapo eti wewe unataka uende 10 years na hujafanyia watu kazi. Haujafanyia watu kazi.
Unasimama kiti gani?
Pesa ya county hakuna ionekani.
Unasimama kiti gani?
Senator,
Orengo atakukimbiza.
hata kama Orengo atanikimbiza hatutaki wazee. Hao ndio wazee wamekula hii nchi.
Ah.
Yes, hao ndio wazee wamekula hii nchi. Wakina Orengo, mimi maviongozi wangu wako ngapi?
Kwa hivyo unadharau Oburu.
MCA bure. Mbunge kukula tu wanawake za watu. Hataki kuona matako ina shine. Haya, governor sasa fanyi kazi kabisa. Orengo mwambie tu kudance Prince Indah.
Mbunge wangu ni nani?
Orengo mbunge ni Elisha Odhiambo wa nyumbani.
Mbunge. Anakula wanawake.
Kazi yake hataki kuona wanawake wenye wako na matako.
Huyu mtu asikanyage huku kimbiza yeye.
So mimi naambia hawezi. So mimi naambia watu ya kwamba wanasiasa muamuke.
Ati Orengo hawezi kukimbiza.
Hao watu wafanyi kazi. Hao watu hawajui party yao, hawajui role yao.
Orengo kazi ni
So naambia Orengo, fanyia wanasiasa county. Naambia Oburu, fanyia wanasiasa county. Sio eti mambo ya kuimpeach Rigathi Gachagua ndio munaonekana na files kubwa kubwa. Wanasiasa wanalia. Siaya hata change ya 1000 haiwezi patikana. Kwa sababu ya umaskini.
Change
Ya 1000 hupatikani kaunti mzima kwa sababu ya umaskini, njaa mingi.
kaunti mzima. Bwana watu wanakaa property hapa aje?
So hao watu wameloop Siaya County for a very long time.
Kwa kizungu wanaita aje maskini? Poverty.
Poor ama poverty.
Poverty.
So hao watu wameleta poverty Siaya County. So nakasirika sana Nuru, mimi ni mwanasiaya, nakasirika sana wakati wanasiaya wanaumia. Pe simu yangu bwana. Wakati wanasiaya wanaumia.
Na simu imefungwa ya mkopo.
So mimi naambia hao watu ya kwamba lazima tuamuke kama mayouth, tuseme no to poverty, tuseme no to these poor governors and senators and women rep and MPs that are looping our money from Siaya, that wanafanya tunakuwa umaskini. Umaskini natuua.
Simu ya mkopo ya Delight.
Hata kama simu yangu sijalipa, lakini najua nitalipa, leta hapa.
Unalipa pesa ngapi? Wani?
So naambia watu ya kwamba wanasiaya muamuke.
Wani? Unalipa wani?
Hapa Nairobi, Embakasi East, Babu Owino amepewa rank ya number 1.
101. Hapo babu.
Number 1, amerankiwa number 1.
Oh! Babu Mang'ang'a.
Babu amerankiwa number 1.
Sura ya pesa.
Ama takataka wako wapi?
Babu angekuwa msichana ningejinyonga kama angenikataa.
Ama gunia wako wapi?
Ningejiua.
Babu amerankiwa number 1. Muko wapi?
Babu!
Muko wapi? So ndio maana tunataka maviongozi kama Babu wenye wanachapa kazi.
Babu! Up.
Poria sasa.
Wanachapa kazi.
Sasa umeanza kuongea kama mtu uko na akili.
Kama ni basari, Babu anapeana.
Tik.
Anapeana, angalia ukabila, angalia wewe ni mtu wa wapi.
Uko na akili. You are wise.
Huyo ni Babu.
You are wise.
Babu anafanya kazi Nairobi.
Ah.
Hii Embakasi East. Watu Embakasi wanafaidika kukuwa na kiongozi kama Babu Owino.
Babu Owino bidii.
Kwa sababu Babu hatatambua wewe ni nani, anapea basari.
Ndio maana anaitwa Babu kwa sababu.
Wewe unaitwa Babu kwa sababu ako na jawabu ya ajabu. Huyo ni Babu Owino.
Ah!
So mimi, whoever will tamper with Babu Owino, Paul Ongili, I will deal with you mercilessly.
Ah!
I will deal with you ruthlessly, personally.
Personally.
So nataka kuambia mafi mwingine anaitwa Msiria, koma kwa Babu Owino. Wachana na Babu Owino jinsi matako zako zimeachana.
Ambia Msiria tutamfanyia abduction.
Wewe Msiria, yeye ndiye amesema tutakukimbiza, tutakukimbiza, tutakukimbiza hapa Jacaranda.
Akikuja hapa Jacaranda. Nimesema akikuja hapa Jacaranda, abduction. Abduction.
Usijaribu kustep hapa Jacaranda. Gavana wako anakutumia kama puppet, utusi Babu Owino.
Ati atusi Babu.
Sisi hatutaki kujua ni nini mulikuwa naye huko Sonu.
Na ako na kichwa ndogo kama shindano.
Sisi chenye tunajua Babu ni kiongozi wetu mwenye anafaa kuheshimiwa kwa sababu Wanembakasi wanajivunia uongozi ya Babu Owino.
Umeongea sana yako huyu pia.
So muachane na Babu Owino na Gavana Sakaja. Jua moto yako kimo, chuma yako kimo, moto yako kimo chumani.
Haya.
Babu anakuja kukutoa kwa hiyo kiti kwa sababu haujui kazi yenye unafaa kufanya.
Yako huyu. Na wako huyu aongee.
Asanteni sana.
Umeongea sana.